Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Nimekuita hapa ili tufanye mazungumzo kidogo mimi na wewe. Mazungumzo ambayo yanasababisha mimi na wewe kuhitilafiana, kukwazana. Inafika mahala mpaka tunashikana mashati. Kibinadamu ama kiungwana sio jambo zuri. Sasa nikiwa kama mtu mwenye kujitambua, mtu mwenye weledi wangu, nikasema yote haya ya nini? Wacha nimuite muhusika, tukae tuyaongee, tuyamalize. Unajua binadamu anapokuwa kakosa ama akakosea, si vyema kumwadhibu, kumsema, kumsengenya, hata kumtangazia mbovu kwa watu. Sio kitu kizuri, kwa sababu hautakuwa umemjenga, bali utakuwa umemharibu. Sasa kwa maneno ninayosikia mitaani huko, kwa wazee, vijana kama mimi, kila ninapopita nazungumziwa, nanyoshewa vidole, Ramadhani hamna kitu, kijana mshenzi, mpumbavu. Kijana huyo huyo mwenye elimu yake anafanya vitu vya ajabu. Kweli tumemtoa samani, mimi nashushwa samani sana, kisa tu kukosana na mtu. Dr. Sia, naomba unisamehe sana simu ambayo unaona Ramadhani nimekukosea, ili mioyo yako isuzike na iwe safi kabisa. Naomba unisamehe sana.
Msamaha? Mbona mimi hujanikosea? Unawezaje kumuomba msamaha mtu ambaye hujamkosea?
Dr. Sia, najua umewahi kujibu kwa kuwa umeshindwa kufikiria kwa umakini ni kwa nini nimekuomba msamaha. Nimekuomba msamaha kutokana na maneno unayoyasema kwa watu. Mimi Ramadhani nina mahusiano na wewe, na hata hicho kiumbe ulicho nacho tumboni ni cha kwangu mimi. Kumbe sio cha kwangu mimi, ni cha mtu mwingine. Sasa hicho kitu sio kizuri kwa watu kumtangazia mwenzako kwamba ana ujauzito ambao amekupa wewe, sio kitu kizuri. Kwa hiyo hayo maneno maneno ili yaishe na yasitokee tena, na kuomba uende kwa jamii ukaieleze kama ulivyonisambazia maneno mabaya kwa watu, ukaieleze upya kwamba Ramadhani haiko vile, Ramadhani ni kijana mzuri, na hata mambo nilikuwa nikiyasema sio ya ukweli, hata mahusiano yangu nilikuwa nikiyasema sio ya kweli, pia hata hii mimba nilionayo sio ya Ramadhani, ni ya baba mwingine, ili jamii isinichukulie vibaya kama inavyonichukulia sasa hivi. Nadhani Dr. C hapo utakuwa umenielewa kwa nilichokisema.
Hivi mimi nimetoka hapa nimeenda kusema kwa watu kwamba nina mimba ya Ramadhani. Leo hii tena mimi huyo huyo natoka hapa tena naenda kwa watu tena, sijui natumia lugha gani, sijui nitatumia tarumbeta, vuvuzela, sijui ngoma, kwenda kuwajulisha watu kwamba nina mimba ndiyo, lakini sio ya Ramadhani, ni ya mtu mwingine. Hivi sio inakuja huwa leo? Eh?
Unaniumiza sana. Nafsi yangu naitafuta nini wewe? Mbona unanipa presha? Mbona unaninyima amani? Mimi ni binadamu, nimekuita hapa kwa amani tu. Uniambie Ramadhani umenikosea sehemu fulani, nikuombe msamaha yaishe. Tatizo unalolitengeneza ama bomu unalolitengeneza ni kubwa sana. Siku likija kulipuka litasambaratisha viumbe wengi sana. Asia, mimi nina mtu wangu, nina mishari wangu, mwanamke wa maisha yangu. Sasa iweje leo useme mimi Ramadhani unanipenda, angali Ramadhani hakupendi? Inafika mahali unakwenda kutangaza vibaya na ujauzito ambao nimekupa mimi, sijui unasema mimi nimekupa ujauzito ambao ujauzito sio wa kwangu. Sio kitu kizuri.
Mpenzi wangu wewe. Niambie.
Ngoja kwanza.
Mtoto mdogo nao unaogopa kila siku. Asante. Niambie.
Jirani bwana. Ulikuwa mgumu.
Pole. Sasa sababu huyu anaoga anaweza katoka sasa hivi. Nakupa zawadi kidogo. Kwa nini unakataa?
Siwezi kuchukua hiyo hela kwa sababu unanipa hela hiyo kwa ajili ya kufanya mapenzi.
Kwa nini?
Mimi nitafanya kwa hiari, sio kwa pesa.
Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Mimi nakupa hizi pesa kwa sababu nakupenda tu. Nakumbuka kitu kimoja kwamba mimi siwezi kumsaliti mume wangu hata siku moja.
Mbona unang'ang'ania? Ni nini unachokihitaji? Lengo lako ni nini?
Taarifa. Kwa hiyo wewe unataka niende nikawathibitishie watu kwamba nina mimba lakini sio ya kwako, si ndio? Ili wajue. Basi kama ni hivyo, mimi nina ombi moja.
Ombi gani?
Ombi hilo moja.
Ombi gani Dr. Sia? Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe unaona hamna pete. Unioe. Unamng'ang'ania Mishali, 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 yaani kila muda Mishali, yaani kwanza unaniboa. Mishali si ameolewa? Wewe unafuata nini kwa Mishali? Yaani sielewi hata kitu gani unafuata huko kwa huyo Mishali. Mishali kashaolewa. Unaona shida gani ya kunioa mimi tukakaa tukatulia tukalea mtoto wetu, unakaza kukazania Mishali, Mishali sasa hivi kakaa katulia kwenye ndoa yake, wewe umekazania umekaa tu peke yako. Uone hata ukikaa na mimi ujisikie hata raha.
Dr. Sia, unaniumiza. Unazungumzia swala la ndoa. Ina make sense. Hivi ni nani ambaye anaweza akakubaliana na mimi kusema wewe mimi nikuoe, angali wewe una dini nyingine? Hivi hauoni kama watu tutashangaza?
Na kitu kingine, nawezaje kukuoa wewe wakati dini yako ni nyingine? Yaani wewe Mkristo, mimi Muislamu. Hauoni kama nafsi yako itakuwa unaidhulumu? Wewe ni mwanamke design gani? Unayeng'ang'ania mapenzi, unayeng'ang'ania hao. Mimi sikupendi. Kwa nini unaniforce? Mwanamke ninayemthamini ni Mishali peke yake. Mimi wewe sikupendi. Unalazimisha ndoa. Ndoa ya nini? Itakusaidia nini? Umeambiwa mtu akiolewa ndo mapenzi yanakuwa. Mapenzi yanaanza kabla ya ndoa. Kwa nini unaniforce? Isitoshe, wewe ni Mkristo, mimi Muislamu. Tutaweza vipi kuoana? Mimi nakuomba unisamehe sana Daktari Sia. Naomba unisamehe. Mimi naye ni mtu, mimi ni binadamu, nahitaji haki zangu za msingi. Sasa unapolazimisha penzi kwa mtu asiyekupenda, unakuwa unamkosa amani, unamkoseshea amani na furaha. Kwa nini unaikosesha amani yangu? Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Hata tukioana Dr. Sia, ndani ya ndoa mimi sitakuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Sasa hauoni kama nitakuwa naidhulumu nafsi yako? Naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea, naomba unisamehe. Mbona uongei Dr. Sia? Sema chochote basi.
Alafu mimi biashara za kila siku mishale mishale mimi sitaki. Na ukikana mimi sipendi habari za kusema mishale mishale. Kwani hujisikii raha ulivyokaa na mimi?
Mishali ndo mwanamke ninayempenda. Sasa mbona unaniforce?
Na mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Sawa, sikia nikwambie. Siku zote dalili ya mvua ni mawingu.
Una maana gani?
Mawingu huwaga yanatanda na mvua hainyeshi. Na muda mwingine anatanda na ikagiza, lakini mvua inanyesha. Kwa hiyo namaanisha kwamba hata wewe ukinioa sio tatizo. Wangapi wameoana na ni Mkristo na Muislamu? Kwa hiyo hiyo haina shida.
Haijalishi.
Haijalishi kivipi.
Nafsi yako nitakuwa naisumbua. Tutaishi pamoja lakini nitakuwa sina mapenzi ya dhati na wewe.
Sasa mimi nakupenda, nifanyaje?
Mimi sikupendi Dr. Sia. Nampenda Mishali peke yake.
Sawa, haijalishi. Lakini mimi ninachojua mimba hii ni ya kwako. Utake usitake ni ya kwako. Umenioa, utonioa utajua wewe. Mimi sijali. Kwa hiyo.
Tukaa hapa hapa. Subiri tu nimalize. Nikishamaliza utaenjoy. Hiyo pesa kaa nayo, mimi sina pesa.
Narudia tena, mimi sihitaji mapenzi na wewe, wala sihitaji kumsaliti mume wangu, ila nakupa hizi pesa tu kwa sababu nakupenda. Haya, chukua. Chukua pesa sasa. Unajua atatoka sasa hivi, chukua hizi pesa.
Sawa, najua.
Kwa hiyo usitake, ah?
Pesa sitaki.
Basi chukua.
Lakini uweze kufanya mapenzi na mimi. Mabusu. Hela. Haya. Utaona mbele.
Nimewaita hapa kwa sababu nimeangalia sana, nimetafakari sana kuhusu wewe. Umenielewa vizuri? Mwanangu, siku zote maji yakimwagika hayazoleki. Hilo lazima ulijue. Unanielewa? Hilo lazima ulijue. Mimi nimeona bora umuoe Dr. Asia ili ukae na huyo mkeo mlee mtoto wenu. Hebu ngoja ninyoshe Kiswahili labda unielewe. Wewe unatakiwa umuoe Dr. Asia ili umlee mtoto wenu. Umenielewa vizuri?
Baba, yaani mmekaa kabisa, mmediskasi kwa akili zenu zote, alafu mmeitisha hichi kikao kumuongelea mtu mpumbavu mpumbavu kama Dr. Sia. Baba, mbona mnanikosea? Baba, wakati huo namuoa mama ulipangiwa?
Mke wangu,
Ni nani ninayempenda? Mimi sihitaji kupangiwa kwenye hili.
Halima. Ni Halima, sina kuita. Hivyo mwanamke, kwani haukufundwa eh? Na laiti ungefundwa usingefanya hayo unavyofanya. Yaani kazi yako unajua tu kuchukua maji na kwenda kuoga, ukitoka hapo na vyombo vyako ndi. Unajua maji yanatoka wapi? Au nani anayeleta? Sikiliza nikwambie, nimechoka. Mimi sio mfanyakazi wako. Kama saba imeshaisha. Sasa hivi natakiwa tupangiane zamu. Wewe sio mwanamke wa kupika, sio mwanamke wa kuosha vyombo, sio mwanamke wa kufua, sio wa kufagia. Yaani kazi za hapa zote unaniachia mimi, nimechoka. Kazi tusaidiane. Sikiza nikwambie, leo hakuna hata kazi moja iliyofanyika. Leo sifagii, sipiki, sichoti maji, sioshi vyombo. Leo hupiki, uchote maji na mimi nikae nipumzike. Umenielewa?
Alafu wewe usione kobe kainama ujue anatunga sheria, umesikia? Alafu unapenda sana kuongea. Alafu kingine mwenzako sijisikii kugombana na wewe. Mimi nagombana na huyo mume wako. Mimi mume wako tu namchechafa. Wewe sasa unajilazimisha, unanilazimisha mimi kugombana na wewe. Mwenzako sijisikii. Umesikia? Uwe mdomo wako humu. Alafu kingine hichi kwenye hujafundwa koma. Kwetu nimefundwa vizuri.
Hujafunda, ungefunda usingefanya hayo unayofanya.
Ndio. Sasa nitakukomesha zaidi ya hayo, na sifanye kazi yoyote, na ukipika na kula, ukitaka maji naoga.
Unasemaje? Sasa leo subiri, leo nitachota maji, nitapika.
Habari ndio hiyo.
Tuone. Tuone kwa chakula ukiguse.
Wewe. Yaani mimi ukinikataza ndio nifanye.
Ndio nakwambia hivi.
Yule mwanamke ana sifa za kuwa na mimi. Mimi nadhani nitakuwa nimeeleweka. Alafu kitu kingine, yaani nyinyi mkiwa kama wazazi wangu, mmenilea toka nipo mdogo, tabia zangu zote mnazifahamu. Mnakwenda kumwamini mtu mwingine, yani mtu baki, pasi na kuniamini mimi, wakati mnanijua toka nipo tumboni mwenu.
sikiliza nikwambie. Mimi labda niseme tu kwamba unajua kabisa huyu Meshali ameshaolewa tayari.
Haijalishi nafsi yangu yaani mimi nina imani ipo siku moja atakuja kuwa mikononi mwangu. Sasa awe ameolewa, ametolewa sijui posa, awe amefanyaje, mimi haijalishi. Nimemaliza. Kama dhumuni la hichi kikao lilikuwa ni jambo hilo, basi naomba hichi kikao nikiahirishe ama nikivunje kabisa. Unakuwa upuuzi.
Lama. Ramadhani. Lama.
Baba, kama mimba sio yake sio yake. Kwa nini mnamdhalimisha? Kwa nini alipokutana alikwambieni
Kwanza wewe hujui kuongea, sio kumdhalimisha, kumlazimisha.
mimba sio ya kwake? Mbona mnamdhalimisha baba kaka yangu?
Kuhusu mna kelele hata kushana babako bwana. Ah.
Mimi nimeshachoka tayari.
Mimba sio yake, nyinyi mtu mnamdhalilisha.
Hem, toka hapa nenda ndani.
Mimi nimechoka juu ya huyu Rama.
Sasa kelele.
Mke wangu. Muona kini matatizo haya?
Ah, mimi nimechoka bwana. Uwezi.
Nyinyi hivi nyinyi mbona muelewi nyie? Eh? Nyinyi mmekuwa wanawake wa aina gani?
Tunakwambia kwanza sasa hivi kila mtu chungu cha kwake.
Unachota maji basi. Hai, nani kasema?
Kila mtu chungu cha kwake.
Nani kasema?
Ndio ninakwambia hivi, kila mtu chungu cha kwake.
Chungu kwanza, chungu ndio kubwa. Hebu kwenda kapike tu huko.
Eti unasemaje?
Hai.
Nini wewe?
Unasemaje?
Nini wewe? Nitakuja nitampiga mtu panga hapa tukatafutiana matatizo hapo. Mimi sio nikiwa naongea hapo naleta dharau. Mimi ni mumeo.
Mkeo umtafutie house girl, mimi sio house girl wake.
Kwanza Juma, nisikilize.
Umesikia? Nimechoka kufanya kazi za hapa nyumbani peke yangu. Umenielewa?
Wewe kwanza nyamaza.
Umenielewa? Siongei na wewe, naomba unyamaze.
Wewe, haya wewe, haya toka.
Tena ufunge mdomo wako.
Wewe sio, nisikilize wewe.
Toka! Toka! Nikusikilize nini?
Nisikilize.
Ndio leo hapa pikiki leo, hapa pikiki leo hapa.
Nakwambia toka! Sawa, nenda ndani. Alafu wewe unasema nini?
Kwanza nisikilize nikwambie. Mimi sio mkeo. Alafu kingine, mwanamume mzima huna haya, eti unaenda kuchukua, umeambiwa mimi mnyama. Babangu mwenyewe kwa ananichapa na bakora sio panga. Umesikia Juma eh? Ukome kunishikia panga, usinitishie maisha.
Nakwambia hivi, na usipokuja kuangalia nitatoa mpaka kichwa chako.
Toa, toa. Kama umenileta wewe duniani, kama wewe ulienda leba kama mama yangu, nitoe kichwa changu. Wewe usinipande kichwani bwana. Kwanza sikupendi. Yote nimekuja hapo kwa ajili ya babangu na ndio maana kufanya visa. Na sipiki, sicheki maji, sifanyi chochote. Sio umenisikia? Wana mwanamke wako mtajijua. Huwezi nipe talaka yangu. Msinipelekeshe mimi. Nyoko nyoko eti dume zima limeenda kushika panga. Una haya wewe? Unamfundisha nini mwanao? Eh? Mwanamke ashikii panga.
Mdomo ulimponza fisi huo.
Na nitawakomesha mwaka huu. Mwanangu, nisonizoe tu, umesikia? Mimi ndo mamako mdogo.
Naona jana nimekaa nimefikiria wewe. Yaani unafikiria mabosi wote wawili. Mmoja imamu wa msikitini, mwingine nyumbani kwake kabisa kafungua kanisa. Afangalia biashara anazozifanya. Wametuajiri kabisa na biashara haramu.
Yaani iko vipi? Wale wamefanya vile ili wasije kugundulika hiki wanachokifanya. Umeona? Maana yake wangefanya biashara bila kuwa na kitu chochote ambacho egemezi, wangegundulika haraka. Ndio maana mmoja imamu, mmoja mchungaji.
Mchungaji kafungua kanisa nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu wa msikitini amechukua msikiti kama kivuli kwake, na huyu wa kanisa akachukua kanisa kama kivuli kwake.
Kumbe umeelewa.
Lengo moja tu ni kufanya biashara za madawa ya kulevya.
Yaani ukijifanya mtu wa dini kwa sana, hauwezi kufanikiwa bila ujanja ujanja.
Bwana, yaani tuhusu sana, usinijaji sana, sisi tuendelee na biashara zetu.
Tutaonekana wambea bure.
Wale mabosi zetu sisi wenyewe tupate mkono uende kinywani basi. Yes. Tufanyaje sasa?
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.